Yeah, na nimekuambia hiyo now I don't want you to follow me on that.
So unajua, because unajua kwa nini?
Follow your heart on that.
No, I'm saying no, mimi I'm saying right now I'm dating a Puerto Rican, right? So nitabidi naweza enda kumuolea Kenya ama nimuolee Puerto Rico. That's where I'm coming from.
No. You can do anything you want. Wacha nikwambie. Wacha nikwambie, mimi I've always dreamed na nilikuwa na mimi usuri mimi wacha nikwambie.
Advice.
Mimi ndoto zangu zenye nilikuwa sometimes ni vizuri kuomba Mungu Rafumuri. Vitu zingine si za kutumia pesa na nguvu na kifua.
Okay, yeah.
Sometimes just omba tu Mungu, Mungu atakupea chenye unaomba. Mimi I prayed for a wife who is understanding, a wife who is loving, a wife who will love me the way I am, not the way I will be tomorrow.
It's true. Yeah.
Nimechange kesho nitakuwa mzuri sasa.
No.
The way I am right now at the moment.
Yeah. Yes.
Na maybe I was not looking for a perfect wife.
Okay.
I was looking for a good life, a good wife who fears God to start with.
Yes.
Na mwenye anatoka kwa familia nzuri yenye amelelewa vizuri na mwenye ananipenda venye niko.
Good. Maadili mema.
God gave me that. And when God gave me that, He also made sure that everything that we agreed.
Na have you, yes.
Unajua ingekuwa dem mwingine angesema pengine anataka sijui nifanye harusi sijui wapi sijui tuite MC gani.
Mm.
For her, what was important to me was important to her.
Uh-huh. Eh.
What was important to us is that we get to in front of the church, tuone mbele ya kanisa, tuanze kupokea mwili wa Kristu na turudi kwa kanisa.
Yeah. Mhm. Mhm. Amen.
That was the most important thing.
Amina.
And that's what we did.
That
We did not do this because eti ni kwa sababu hata ya we wanted to, najua sisi wa Katoliki, if you are a Catholic, once you started doing come we stay, ukianza kuingia kwa hizi ndoa, you uendi kupokea mwili wa Kristo tena.
yeah. Yes. Mm. Oh, kwa sababu mshaonana kimwili.
Utaanza kufanya umalaya wako sasa. Hiyo ni umalaya tunasema umalaya.
Hapana, ukitembea hapa nje kama hujaoana.
Umeanza kutembea huko nje, sasa huwezi enda kukula mwili wa Kristo. So we have to do it the right way.
Oh, so haya, oh now. Okay, now that
No, my dad was married to my mom for 41 years.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Swali na mimi nimekujibu kwa heshima.
Eh, nimeuliza swali ya. Yeah.
Nimesema vizuri, hautaelewa na hutaelewa na mimi siwezi kukujibu.
Mm. Mm.
The reason why I did whatever I did, if I start explaining myself, then I'm opening myself up for more questions that I'm not willing to answer.
Eh. Eh. No, no, there was no question.
Wewe Zidadi, Zidadi,
So to be respect, to be
Yeah.
Zidadi, Zidadi.
respect, to be respectful to you.
Eh.
Hata huku si msichana akiolewa, si kwao msichana ndio harusi inafanywa ni nini?
Eh.
Kwani mtaka we
Guys, mimi hata sitaki kujua what
Oh, mi sikuwa najua hizo, mi sikuwa najua hizo.
hiyo ni culture.
Sidadi, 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 Sidadi.
Oh, ni culture.
Mimi hata sitaki kujua penye watu wengine wanafanyanga ama mila za watu wengine ama Wakisii ama wanafanya nini.
Oh. Eh.
Me, when I do things, I don't do things the way the community does.
Unajua okay, so
Mimi when I do things, mimi kama captain, let me tell you, what I did was not influenced by community or anything.
Eh.
Mimi unakumbuka vizuri nilikuwa nimeenda to bury my dad, my beloved dad.
Okay. Yeah.
Alikuwa amekufa.
Yes.
Nilikuwa nimeenda matanga ya my dad.
Pole sana. Nakumbuka.
Okay?
Nakumbuka, yeah.
So that's what actually took me to Kenya to start with. Okay?
Okay, yes.
So, yani, when people start questioning me of my decisions and why I did things the way I did it, it's none of their business.
Yeah.
Siwezi, no, yeah, it's nobody's business.
I know it's none of our Ndio mimi nakwambiaje, nilikuwa nauliza hivyo kwa sababu gani? Since now you are my role model.
Yeah, na nimekuambia hiyo now I don't want you to follow me on that.
So unajua because unajua kwa nini?
Follow your heart on that.
No, I'm saying no, mimi I'm saying right now I'm dating a Puerto Rican, right? So nitabidi naweza enda kumuolea Kenya ama nimuolee Puerto Rico. That's where I'm coming from.
No. You can do anything you want. Wacha nikwambie. Wacha nikwambie, mimi I've always dreamed na nilikuwa na mimi usuri mimi wacha nikwambie.
Advice.
Mimi ndoto zangu zenye nilikuwa sometimes ni vizuri kuomba Mungu Rafumuri. Vitu zingine si za kutumia pesa na nguvu na kifua.
Okay, yeah.
Sometimes just omba tu Mungu, Mungu atakupea chenye unaomba.
Eh.
Mimi I prayed for a wife who is understanding, a wife who is loving, a wife who will love me the way I am, not the way I will be tomorrow.
It's true. Yeah.
Nimechange kesho nitakuwa mzuri sasa.
No.
The way I am right now at the moment.
Yeah. Yes.
Na maybe I was not looking for a perfect wife.
Okay.
I was looking for a good life, a good wife who fears God to start with.
Yes.
Na mwenye anatoka kwa familia nzuri yenye amelelewa vizuri na mwenye ananipenda venye niko.
Good. Maadili mema.
God gave me that.
And when God gave me that, he also made sure that everything that we agreed.
Na Yes.
Unajua kungekuwa dem mwingine angesema pengine anataka sijui nifanye harusi sijui wapi, sijui tuite MC gani. For her, what was important to me was important to her. What was important to us is that we get to in front of the church, tuone mbele ya kanisa, tuanze kupokea mwili wa Kristu na turudi kwa kanisa.
Amen.
That was the most important thing.
Amina.
And that's what we did.
Now,
We did not do this because eti ni kwa sababu hata ya we wanted to, najua sisi wa Katoliki, if you are a Catholic, once you start doing come we stay, ukianza kuingia kwa hizi ndoa, you uendi kupokea mwili wa Kristo tena.
yeah. Yes. Oh, kwa sababu mshaonana kimwili.
Utaanza kufanya umalaya wako sasa. Hiyo ni umalaya tunasema malaya.
Hapana, ukitembea hapa nje kama hujaoana.
Umeanza kutembea huko nje, sasa huwezi enda kukula mwili wa Kristo. So we had to do it the right way.
Oh, sasa haya, oh now. Okay, now that
No, my dad was married to my mom for 41 years. Her dad was married to her mom for over 20 years before her mom passed away.
Okay.
So we come from families that understand. Yeye kwao ni Wakatoliki na mimi kwetu ni Wakatoliki.
Marriage institution, yes.
Unaona? So we come from families that understand and love God.
Yes. Yeah. So now that yeah, so Sammir, that brings me to another very important question, right?
So it was easy for us.
Because I'm trying to get something here. Unaelewa? So umesema Wakatoliki,
Na bebi wangu anakusikiza vizuri, ukiniuliza maswali ya ujinga unaona vile anasikiza?
yeah. Ah, hii hapana.
Ako macho, anajua bwanake ako karibu kuanza kulewa.
Sawa, hakuna shida.
Huwezi mniambia mambo
Samiri, wacha mimi nilale.
Haya. Haya, acha nikuulize aje.
sawa.
Nilikuwa nakuuliza aje? Nilikuwa nakuuliza aje? So umesema Katoliki mkianza kulalala na mwanamke kabla hamja nini huwezi pokea mwili wa Kristo.
Macho, thank you. Yako na mtoto ni nani? Sam, thank you.
Na wanawake.
Ona wanawake. So that means wewe yani huyu ulimpata akiwa mbichi na wewe ulikuwa mbichi. Ndio ukaruhusiwa kwenda pale.
Tulikuwa tumefanya madhambi zetu.
Hapana, uelewi.
Unajua before ufanye harusi, wacha nikwambie.
Wewe ni wa wapi?
Before ufanye harusi, kwanza kitu ya kwanza unafanya unaenda unatubu.
No, si hebu nielezeni, mimi sijaelewa.
Wacha nikwambie, Rafmuri, wewe uendi kanisa, wacha nikwambie. In Catholic before ufanye harusi, the first thing unafanya ni kwenda unatubu dhambi zako. Huwezi fanyisha harusi kama hujaenda utubu dhambi.
So
Unatubu dhambi zako ndio unafanyishwa harusi yote.
unaenda pale kwa padri unamwambia makosa yako yote ama unamwambia?
Eh.
Anakupea maombi, unaomba.
Oh, mimi si Catholic.
Alafu unapewa maombi, unaomba, ukimaliza ndio mnaenda mnafanyishwa harusi. So mimi the day that I married my wife is the day that I confessed all my sins. Nikasiacha huko kwa kanisa, nikaenda nikafanyishwa harusi. And that's the day that she did the same thing. So it's just two imperfect people who are brought together, joined to be perfect.
Kabisa hiyo. Now I like that. I like that part. That is very good.
Yeah. So we are not perfect. Nobody is perfect.
Nobody.
Confession.
Yeah, confessions. No, no, confess. Ah, that sounds good. That sounds very good. That sounds very good. Congratulations, Sammir. And I wish you all the best in your I just sijapata chance ya kukuambia congratulations, by the way. But congratulations, and I'm gonna do this on behalf of your marriage. I'm gonna give J Law that one. That is congratulations, J Law.
Thank you.
Sasa usiseme kwa roho yako ya Kimeru, "Oh, ishi ndo anengere itano itano." Oh, manina. Nimekupatia kwa roho mkunjufu. Hiyo ni more money to come. So Sammir, thank you very much. Aki, nakwambia well, you did the best. And I think you are on the right track. Ni ile tu ningekuomba, acha sasa nikuongeleshe, acha nikuongeleshe sasa kama mtu reformed, right?
Ah, mimi najua chenye unataka kunipatia, lakini wacha nikwambie hapa sasa ndio wacha nikwambie the reason, let me tell you the reason why.
No, wacha, sio hizo, sio hizo, sio hizo, sio hizo, sio hizo, sio hizo nafikiria.
Let me, okay, listen, listen. Nyamaza kidogo na mimi nikwambie, nakuelewa, lakini nyamaza kidogo.
No, no, no.
Nyamaza kidogo niongee, alafu utaongea. Wewe ndio unamaliza mara, wewe ndio nakupea uongee mara ya mwisho.
Hata
Wacha mimi niongee nikwambie.
okay.
The only reason why mimi bado am captain kama captain ni kwa sababu I don't take advice from anybody. Your advice is opinions to me.
Yes.
I know what you're gonna tell me.
Yes.
Trust me, mimi I'm the smartest human being you can ever find out here.
What?
Whatever you are going to tell me, I already know.
Okay.
Like if you tell me oh, all the advice you can tell me, I can already, in fact, mimi I'm the biggest marriage counselor.
What? Okay. Yes.
Mimi nimeadvise marriage mingi zimesimama. So mganga hachigangi.
Okay. Kimenyi.
Wacha nikwambie hivi, mimi
Ndio nakwambia sasa wewe
Hey, hey.
the only thing I believe is
Pepe amekuita kijuaji.
Sasa
Mimi ni kichwaji na ni mchuaji vizuri sana kwa sababu mimi najua hivi. Mimi najua hivi. Mimi the reason why I'm the person I am today is because I don't take people advice. I take them as the opinions. If you want to give your opinion, you can go ahead and give your opinion.
Okay, I'm giving you opinion of which it will sound like a advice.
Advice.
Me, I don't see anything wrong with you. We all do whatever things. We do worse than even you na watu wengine wote. Ile kitu naweza opinion yangu, maana utaki advice, wewe unajua kila kitu.
Opinion. Your opinion.
Unaona vile nao umestep kwa marriage, right? When ukifika hapo tu trust your wife, mwambie babe, you have my account, niangushe. Unanipata? That way out.
Ah, mimi
Hiyo ashafanya kitambo.
That's the long advice you are giving her. Wacha nikwambie kwanza Rafumuli.
No, nakwambia tu kwa sababu hakuna kitu.
Rafumuli, let's start here kwanza. Tuanzie hapa Rafumuli.
Haya. Sijaona Mkisii ambaye hajuagi kitu yote dunia.
Have you ever seen me? Nikuulize swali tu Rafumuli. Rafumuli, let me ask you a question. Have you ever seen Captain Sammir amekunywa pombe, amekuja kuchokosa mtu mwenye achamchokosa? Mimi anytime I come to TikTok and I fight, I'm fighting people who have started to fight me. I've never come here to look for trouble. Kuna eti Rafumuli amekaa hivi kwake, nikuja hapa nifungue live nianze kukucharasa, sio kukuongelelea. Mimi I only come to respond for people who are poking me. Okay?
But do you respond?
Na mimi, if you know me very well, you have to let me say the last word.
No, do you Oh, okay, say.
Rafu, hebu sikiliza kidogo. Nilikuwa nasema hivi, watu waanze kuzoea hii ni ndoa. Kitu tunataka kusikia hapa ni kwamba hongera, kongole, maisha mema, tunawatakia mema, baraka. Hii mambo ingine yote ya
Kaoe wewe, kaoe na ukuje utandikie hizi vitu nani Samira anafanyaga kwanza.
hii mambo ya Abdul, hata wajapata ndoa watulie.
Wewe umeoa wewe?
Samir, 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 Samir.
Niambie Abdul.
Je, kosea heshima, umeishi kuja kwangu huu Raf Muda anakuja kwangu ancharaza, ninaenda zangu.
Hongereni huko chini.
Nimekuja hapa na akaunti yangu. Your motherfucking takataka ya moderator amenimute matako yani. Nishai kumute kwa live yangu hata ukinitukana. Alafu mimi nishai kumute mimi rahisi hivyo. Huyu motherfucker mwenye amenimute takataka mara ya mtu. I don't give a fuck. I take a break. Samir is my friend.
Moderator usikubali kwa kutukanwa.
Wacheni ujinga, this social media. Why hata sikutukana uta huyu jamaa.
Mwangushe.
Sikuongea vibaya.
Moderator mwenye umemute mwangushe sasa asikie.
Motherfucker takataka malaya.
Mwangushe mwenye nini moderator mwenye una nini una mute mwangushe sasa ndo akasirika kabisa.
Wacheni kunimute malaya wewe takataka mtoto mwenye mute umbwa ghasia ibilisi.
Moderator ambaye unatukanwa hivyo ungekuwa ushaangusha huyu mtu.
Wewe malaya unaishi kwa kichaka unaniambia niangushe wapi? Uko na nyumba kwanza ya Rafu Muri, hebu tafuta nyumba kwanza guo.
Samir, acha nikwambie kitu, I talk to people wenye wana sina sense na makorofi.
Wewe una nyumba, nyumba yako na watu.
Abdul, Abdul, hata hatujakubaliana na wewe, hata ukikuja ukifanya hapa
Leo uko point A. Sasa jamaa sikuja kutafuta.
Hatujakubali hata ukija ukifanya hapa aje.
hatuwezi kubaliana. Juzi umeacha kapteni anatandikwa kwako na kwako,
Kwani kunaenda aje huku demu?
Anatandikwa kwako ya.
kumtetea.
Yes.
Yataandikwa kwangu kwani mimi ni baba si hata charazo ala kata naona hao watu atsa kwa na mimi kutetee. This kwani watu turudi Facebook.
Wewe kuwa neutral, ukiwa kwa live yako
Gilo,
Wewe sikae watu wewe sikae na uze turudi
unakuwa neutral. Kuwa neutral.
umeona Abdul akiongea vibaya comment section kweli?
Facebook. Turudi Facebook.
Mimi sijamuona,
Uliona mimi nikiongea kwa pesa yoyote.
sijamuona, labda kuna mtu ako na
Mimi wacha tu niseme tu kweli. Wacha niseme tu kweli, niseme tu kweli.
Okay, ngoja Samir.
Wacha niseme tu kweli.
Samir mimi nilifanya makosa gani?
Wacha niseme mimi wacha niseme tu kweli. Unajua Abdul ni Abdul ana hold watu.
Sema ukweli wako Samir.
Unaona venye mimi nimeenda kwake juzi nimecharazwa huko. Nimecharazwa huko lakini nimetoka huko nikijua mimi sikuwa nime expect anitetee.
Alikuwa na kumute.
Yes, alinifanyia vibaya. Kitu yenye alinifanyia vibaya ni alikuwa ananimute. Nikiongea nikicharaza mtu ananimute.
Ndio.
Hiyo
Siko kumute mimi
Yes.
alinichezea.
Yes.
Samir.
Lakini hata kwa mimi singe mind, angeacha
Nasikia vile anacheka.
Abdul pale nani Samir, Abdul ulikuwa
nicharaswe na mimi nicharasane. Ilifika mahali akaanza kunimute.
Unielewe.
unataka charazo,
Alafu alikuwa anaingilia yangu, alikuwa amechagua side.
alikuwa anataka ucharazo.
Unajua alikuwa amechagua side.
Can you imagine?
Mtu ukihost, Abdul, next time ukihost
Hata wakati Miti alifika hivi akampandisha haraka haraka, alikuwa anataka ucharazo.
Unajua Raf, unajua okay,
Abdul, Abdul,
Yo.
unajua nilikuwa nimetake break almost 8 months.
Abdul, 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 next
Raf Muri,
Yeah.
month, next time
Raf, ngoja, unajua
Ehe.
ukihost, wewe unafaa ukuwe neutral, unafaa
nimekuwa break by the way.
Ehe.
I just came back kwa hii TikTok ingine.
ukuwe neutral. Wacha watu wenye wanakuja hapo wakanyagane wao peke yao. Sasa yeye alikuwa tena ananikanyaga na yeye ndio host.
Unajua lakini nafikiri hiyo siku ilikuwa maji, hiyo siku ilikuwa maji mbaya.
Hapana, ile siku yenyewe
Hata mimi nilikuwa
Ukaamua umtekie advantage.
ya
Mandazi.
kwanza, wewe ndio ulikuwa unataka kanyaga.
Nilikuwepa, nilisema hapa nikikaa kwako utaacha nikanyagwe sana.
Ah, Raf,
Nikatoka huko nikaenda nikafungua live yangu.
Raf, Raf, Raf.
Raf, hiyo siku Samir alikuwa ametingika excess.
Wajua
Raf, Samir alikuwa ametingika excess.
no, sasa na ukaachilia umbwa sasa ziume.
Huyo
Wacha hiyo mbwa ikanyagwe. Ai.
aliniacha nikanyaga kwanza, yeye ndiye anaweka moto.
Abdul, Samir,
Mimi nikicharaza mtu ananimute, ananifungia mic.
Mimi
Eh?
I came to your rescue wewe Samir. Mimi niulize Abdul, I came to your rescue.
Mimi hata hiyo game nilikuwa nimetoroka nimeenda nimeacha kwa sababu niliona huyu hawezi nitetea hapa.
What?
Niliona huyu is not very neat.
What? I came to your rescue.
Samir,
I came to your rescue.
Kwanza yeye ndiye alienda.
Samir, sikia nikwambie. Samir, sikia, unaona huyo Abdul kwa ground.
Mimi ndio nilikuja kani.
Kwa ground Abdul ni mwoga, hata ongeangi na watu, ni mzuri. Wacha ikifika hapa akikanyagwa lazima akanyage watu.
Ni hivyo watu wa TikTok ni hivyo wote.
Wewe
Lakini huyu anakuwa
Eh, TikTok
Abdul, Abdul kwa ground wewe vitu ni tofauti.
kijana mzuri sana huyu. Kwa ground ni mzuri, mimi namsifia.
Wacha hata sana sasa Samir, acha ni kwa Samir.
Acha ikuje hapa.
Wacha nilikuwa na bibi yako alikuwa amelewa, alikuwa analewa next table to me, lakini sikumsalimia because of what I don't interact na watu mabibi zako mimi. Alikuwa meza yangu. Si nilikuambia, si niliconfirm hiyo siku, si uliconfirm alikuwa.
Nilikuwa hapa hata nilikuona hiyo sura yako mbaya.
Yeah.
Nilikuona umetoa mapua nje hivi yote.
Na ulikuwa unakunywa pombe cheap bro, unajua ulikuwa unaka kitu bro.
Tulikuwa
Una
Ah,
tunakunywa pombe gani?
pesa kwako.
Ona huyu.
pombe chipu gani wewe?
Shida tu ndio hapa TikTok, kwa za TikTok za
Pombe chipu.
Ah ah, acha Abdul, tulikuwa tunakunywa pombe gani?
kusumbua na pressure ya TikTok.
Wacha nasema mlikuwa mnakuja pombe gani? Tulikuwa tunakuja pombe gani?
Kapombe kachipu hapo. Samira, Ramule watu wana shida.
Pombe gani ilikuwa kwa hiyo table?
Kagani, kagani?
Pombe gani ilikuwa kwa hiyo table?
Hebu leta evidence.
Kulikuwa na pombe gani kwa hiyo table? Sema tu ukweli, kulikuwa na pombe ya aina gani?
Sasa Ramule hata yeye ndonaje pombe na kwa meza ya Samiri wasichana walikuwa wamesauni karibu wasichana 10 kwa mzinga moja.
Eh.
Utaionea wapi? Utaionea.
Ah.
Na huyu.
Huyu ni mwendo wa simu huyu.
Kwa hivyo hata hukuwa na njia ya kupiga picha.
Ati kulikuwa na- Wacha nikwambie, wacha niwaambie vizuri.
Ah, Rafu utaionea wapi? Rafu utaionea wapi? Rafu hata nitetee.
Ati kulikuwa na wacha nikwambie.
Hiyo mzinga utaionea wapi?
Enyewe huwezi iona kwa sababu wacha nikwambie
Huyu bibi ya Samir ako tu kazi yake tu ako hivi. Ako tu hivi.
Wacha
Eh.
Hata ujui wapi.
nikwambie the reason why, wacha nikwambie the reason why Abdul angeona hiyo mzinga kwa sababu ni mfupi kama sturi ya meza hivi, haezi ona. Ataona wapi?
Lakini mimi si ufupi by Samir.
Ataonea wapi? Kamuntu mapua ni kubwa
Ndio hii.
Samir, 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 Samir,
kuliko miguu. Akona bebo hata usionyeshane. Akona mapua kubwa kuliko miguu, kuliko miguu.
Samir, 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 point of correction.
Kalikuwa kamelewa hata kafungua macho akaona
Kabilikimu.
Ngoja
Ni
kamefuta.
nikwambie
Wacha nikwambie, kwa tepo yake kamefuta shisha.
kabilikimu.
Shisha inatoka hivi moshi.
Ah.
Angeona aje kwenda huko mbele na ni za white.
Kwaje Captain Mami?
Kamelewa.
Mbona tuko na watu wafupi wengi?
Unajua hata nikwambie huwezi ona.
Umepatikana.
Wacha nikwambie Abdul, wacha nikwambie.
Umepatikana.
Unaona kwanza hiyo siku yenye tulienda home.
Kama nimemute hapo kwa ile kama revenge, kama msipo wa peti.
Si hata kwanza hiyo siku Pepo aliingia live. Pepo aliingia live akaonyesha pombe yenye amekuja nayo home. Alikuwa na four wines, alikuwa na four wines na
Ndio ameonyesha hapo pombe cheap. Ah.
Hata niko nazo kwa fridge bado.
Matero na PS. Alikuwa na four wines na Matero na PS.
Raf,
Eh? Ai.
Raf tulikuwa tunakunywa Red Martins.
Ni bibi ya tajiri bwana, huyu ni bibi ya tajiri. Sasa unaweza kushindana wewe na bibi ya tajiri.
Raf tulikuwa tunakunywa Red Martins. Sasa hao watuambia nini?
Shwari, unaweza pishana na bibi ya tajiri.
Ah ah, wacha tuambie, okay. Sisi tulikuwa tunakunywa Red Martin by the way.
Ati anabishana na bibi ya tajiri.
Yeah.
Ache sasa unaanzia wapi?
Sasa wewe maskini.
Niwapee challenge, niwapee challenge ya tomorrow tuone nani anaweza win.
Hata ulikopa hiyo, hata hiyo pombe ya mwisho ulikopa ndio ukarudi US.
Ai. Ai. Acha kama kuna kitu yenye napendanga mkisema nimesota by the way, cause ndio na surprise.
Ulikopa hiyo pombe ndio ukarudi US.
Kwanza hii wiki nitawagonga 3-0. This week ninawagonga 3-0.
Yaani kuna chai kama chai.
Ai, mimi bibi yangu hata atembelee hata na gari kwa hapa.
Alikopa hiyo pombe Raf Muri ndio akarudi US.
Bibi yangu anatembea huku juu na machopa. Anatembea huku juu na machopa na machambo chet.
Raf.
Sasa na Abdul ndio lazima achepe 7 hours kutoka Kisii hadi Nairobi
Raf, unajua sidanganyagi Raf, unajua I don't lie.
Eh, hebu nikuulize.
na Subaru yenye
What?
Eh,
Unajua Raf,
amekomboa.
unajua Raf, unajua wewe ni lawyer.
Unajua Abdul anatembea na Subaru yenye amekomboa, anaweza kufia
Unajua wewe ni lawyer.
Mi najua udanganyanaji.
pahali popote na amelewa anaendesha gari na amelewa. Eh? Mtu mwenye anaendesha gari na
Najua
Unajua ni
amelewa
udanganyanaji Abdul.
Samir.
anaweza kufia pahali popote.
Samir, Samir, trust you me. Kesho nakuletea watu ulikopa pesa, hata hiyo pombe hujalipa by the way. Hujalipa.
Eh, huyu ndiye ameleta juzi wa 6000, huyu ndiye ameleta wa 6000 juzi.
Hujalipa na usharudi.
Abdul,
Huyu ndiye alileta wa 6000.
Unajua
Na Abdul kulienda aje?
Abdul,
Tungewaambia
unajua
Lakini wacha nikuulize Samir,
waongelea wasema hata
Abdul kulienda aje?
Abdul pale
jamani.
Kai, tungewaambia wasema hata 6.
mlitupa mbao. Unawezaje kuleta mtu kudai 6000 huko?
Unaniambia ni nyamaze?
Tungewaambia wasema hata 6000.
Mngejaje kuleta mtu anadai pesa mingi 6000 surely.
Sasa
Ingekuwa hata half a million. Abdul huyu Samira
Hata mngeweka hata 50,000
hata ungewaambia hata wasema hata 600K.
anakujanga watu mpaka mabiashara.
Na wewe una
Huyu
hapo pale kama mlitupa.
lakini
Unajua okay, Raf, unajua
Samiri, huyo mtu
uliwatoa wapi by the way?
Raf.
anakuwa
Uliwatoa wapi?
Okay, Samir, abu Raf, Raf, Raf.
Uliwatoa wapi? Tuseme tu kweli, uliwatoa wapi?
Abu just been na tupigane, watu wanatumia pesa zao Sio watu wanategemea pesa zako, watu wanategemea pesa zao, watu wanategemea pesa zako, wachana wao kwanza.
Eh, eh.
Turudi kwao, sisi tunatumia pesa zetu, please. Wacha wakae kando, vita yetu na wewe ni kando, please.
Exactly.
I do love ladies, okay?
Kabisa.
That's why I ignore.
Yeah.
Sasa ni madharau na wa ignore because mimi na wasichana nawapenda sana. So, si ati nawakosa.
Walikuwa wamedoubt upendi wasichana by the way. Hata mimi nilikuwa nimeanza kuamini.
I do love ladies so much. Mimi ila mimi matakoja nikiwa Kisii by the hata pa nilikuwa by the nimejaa kuniona.
Kwa amesema wewe na Postani ni
Alikuwa hapo next to the like some one two table
Na tukiwa wapi?
Si mimi nilikuona vizuri.
to the DJ.
Mimi mbona mimi nilikuona hata yeye alisema alikuona.
Au kuniona uko umefika Gasia, sema ikipotea kukua takataka huko ningekuona tu kukua.
Nilikuona vizuri hiyo stima ikienda niko hapo. I pulled up. Ah, si nimepull hapo hivyo tu hapo kama uliona kwanza tulipiga hapo na makelele tulipigana na huyo atoe gari niweke gari.
Wacha nikwambia rafiki ya Sabiri
Nicha mimi nikifika Magnum lazima mtu atolewe gari aambiwe akuja atoe gari
yenyewe anapenda drama.
Eh.
niweke yangu. Siwezi paki gari yangu huko nyuma.
Kwa unaendesha gari gani wewe?
Yani
Ah, hiyo siku utaiona.
Gari ya kahani unakuja kutuambia ati gari yako. Yaani gari ya kahani uko nayo wapi?
Hata kama ni ya kahaya wewe huwezi. Hiyo ya kahaya yenye na haya wewe huwezi haya.
Gari gani uko nayo wewe sasa Samiri?
You can never hire.
Samir,
Gari za
Ni ya
unajua
gani Samiri?
kahaya lakini wewe huwezi haya.
Abdul ni pastor kwa kanisa. Unajua Samira huyu anaendanga church daily alafu anaimbanga, lakini huyu ni mtu mzuri sana lakini
Sasa maneno ya kanisa imeingiliana hapa na hivi.
Ni pastor tunamjua, hata mimi namjua ni pastor.
Tusikue vyetu. Oya, Raf, Raf, Jesus Christ.
ni pastor by the way.
Hapana na yeye, namjua
Ongea tu za
Okay, wacha utuombe.
ni
usherati, una Raf, tuongea tu za usherati.
na yeye akomboka, unaharibu mboka pia wewe.
Sasa na wewe tuongee tu za usherati na wewe unaleta usherati yako na maneno ya kanisa hapa.
Unaharibu hapa.
Unaharibu watu. Mungu wangu. Hata kwa usherati na mimi navuruga Samiri hapa.
Anataka SDA.
Unajua Samiri watu wa jimi na wewe tunakuwa mabeshte.
Hawezi elewa.
Nimeacha Abdul.
Tunataka kutetea okay, Raf, Raf, Raf.
Abdul, na mimi nilikuwa nakuchokoza kwa sababu
Yeah.
Ulikuwa unataka juzi nitetee, hapo ulikuwa unataka juzi nitetee kwa Mwiti.
nimekuchokoza.
Mwiti aligeuka kesho kutwa nikanyaga kama bulldozer. Oh.
Sikukua.
Nataka niwacha vurugwe, niwacha kanyaga vizuri. Watu watasotiana.
Mbona ulikuwa unaniblock?
Unaona okay.
Sasa ndio mkacha nimkanyage pia mimi.
Ngoja. Samir, wajua Mwiti alikuja kukutetea next time.
Mbona ulikuwa unaniblock?
Mwiti alikutetea after umetoka alikutetea. Alikuja akakanyaga mchana.
Unajua mimi Mwiti is my friend.
No, nilikuja no.
Mwiti is my friend. Penye tunafikishana mahali tunafikishana. Is my friend.
Ngoja Abdul. Nilikuja nika reason na Mwiti nikamwambia let us reason.
Eh?
Hebu tuache matusi, nika come through. Ndio akatulia tukageuka ule dem sasa. Unaelewa ule Foina na ule sijui mwingine. Tuliwageuka wote mimi na Mwiti. Juu nilikuja nika reason na Mwiti nikamwambia hebu tu reason tu. 6000 na hiyo hata ni kama dola sijui ni hata haifiki hata $10.
Eh, no,
Gosh, seriously.
$40.
ulisema aje? Ulisema aje by the way, hata kama Samira alikuwa amesota hawezi kopa 6000. Ulisema
Na kwanza ungereta, unajua wacha nikwambie ukiwa na deni ya Mkenya, wacha nikwambie, ukiwa na deni ya Mkenya hata anaweza kuwa mahali amekuandikia message akikwambia niache ile do.
I see, nilisema hivyo. Yeah.
Unaona? Ama unarudisha at least aleta message akisema alinia mimi message
Yeah.
Unaona
lakini
yenye
Captain Abdu, wacha nikwambie, unaona ile message walikuwa wametengeneza wakadiscuss waka edit.
Samira yeye ni cool. Samira anajua mbili.
wacha nikwambie mimi what I came to a determination. Huyo dem Fiora penye Fiona sijui Fela sijui whatever his name. Penye alikuwa anaonekana na mimi ni kama alienda akatumia china yangu akaanza kukopa hao wasichana wenye wako na wao hapo Saudi Arabia, akaanza kuwakopa do. Akisema ni Samir, ni Samir, ni Samir anataka do.
Hapana, hapana, hiyo kitu yenye iko ile
Walifanya aje?
Samira hapana. Samira hiyo pesa ulikopa lakini ulikopea mtu itumiwa.
Ah,
Ngoja nikwambie.
Awe.
Samira listen. Samira sikusikiza nikwambie.
ai.
Hata nikupatia time kwa uliongea sana.
Abdul, huyo msichana alikuwa anajifanya PA wa Samira, alikuwa anakopa
Ah, best
Wacha nikwambie hiyo nayo huwezi
kopa mapesa akiachana.
Anamuitaita
hiyo pesa ilikuwa
ongea hapa.
ati Abdul wewe.
Hiyo nayo you can never speak it here.
inaongea watu na mke wake.
Wacha nikwambie mimi I think this happened. Huyo Feri ni kama alitumia china yangu kukopa do akiambia watu eti mimi ndio
Yeah.
Feri ni mjanja, hata mimi namjua.
nimemwambia akope do. Alafu akashindwa kulipa. Penye ameshindwa kulipa akaambia watu eti wanaweza. Kwa mimi unasikia hiyo video yenye nilikuwa nimepost. Hiyo Tashri ndiye alinichurishana mimi na Feri. Tashri aliniambia wasichana walikuwa wameongea for months wakisema eti wanataka kunifungulia chai.
Aha.
Mimi nikamwambia wacha wafungue chai, what do they know about me? I didn't care. Sasa eti wanakuja kutengeneza story ya 6K, nikashangaa nikasema 6K sure. Si hata angeniambia nimemsaidia pesa mingi hata kuliko 6K.
Huyu msichana Abdul alikuwa anapewa hata kama ni 20, anapea watu 2000 anaweka zingine.
Nikipeananga hapa breakfast namwambia baby girl hiyo yenye 3K yenye imebaki kaa nayo.
Alikuwa anajifanya, hata mimi naye hatukuwa tunaelewana.
Eh?
Huyu msichana ni mbaya na ni mwongo.
Si alikujanga hapa mimi sikumuita, mimi I have never wanted a moderator for
Huyu ni mwongo.
Wajua Raf Munu just sikuwa nataka kurudi kwa hizi vita za TikTok.
ama MPA.
Wajua Raf Munu unaona nimetake break mzuri like almost 8 months. Hey. Raf Munu ulikuwa unikanyaga unaamka asubuhi unikanyaga unaamka jioni unanika. Lakini nilikuwa kila siku tu ai hapana. Nikasema hata nichukue break.
Raf Muri sasa naye Captain Samir ananikaribisha na mavituko zake, ananirudisha TikTok. Unajua sasa nikakaa nasema aki Raf Muri si huyu si jamaa siangalia, Samir siangalia shwari, ndio nimerudi TikTok sasa kwa hivi.
Mimi nilikuja kukusalimia, mimi sijui wewe ndio ulikuja ukaniletea mamoto.
Wewe ndio ulikuwa unauliza.
Mimi hata nilikuwa nimetulia hapa, hatukuwa na mambo mengi. All of a sudden Rachel ameingia anaanza kuniuliza
Umeona?
Na Samir, ngoja okay.
maswali. Hey,
Samir wacha ni kwa Samir, wacha sasa tuongee Uganda.
wewe ndio ulitoa wapi hao wasichana?
Ngoja.
Mlikuwa mnanipangia by time na hao wasichana.
Raf, Raf,
Mlikuwa mmenipangia
Yeah.
ngoja mimi kitu nilisema na Raf
na hao wasichana.
Yo.
Muri, Raf Muri kitu nilisema hiyo harusi yao na udemu wake ilikuwa drama.
Uh-huh. Eh.
Ilikuwa harusi, ilikuwa drama.
Uh-huh.
Ilikuwa drama aje sasa?
Samira akawaka, Samira akawaka, Samira akawaka akasema wewe
Eh. Uh-huh.
Sikuwaka mimi.
Abdul jamaa let me tell you.
Ni wake juu ya nini sasa? Au sure.
Akasema nitangaza harusi yangu 3 it was gazetted 3 months, kamwambia leta evidence. Hana evidence.
Uh-huh.
Nilete evidence. Sasa Rafumuri. Mtu mwenye anakuocha
Babe,
Yeah.
ndio unapea evidence ama yeye ndiye anafaa ende afanye evidence akuja kuambia.
Ngoja.
Ndio nafaa kufanya evidence.
Samir, for your
You have
By the way, nafaa ufanye
information,
done no research.
evidence.
You have not done any.
Samir,
Mimi hata nimekupea kuruni, nimekuambia it was gazetted.
Samir, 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 no.
Go look on the Kenya Gazette uone was it gazetted or not. Ndio ukuje useme hujaiona.
Samir, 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 Samir. Hata ukiuliza ni journalist hapa.
I'm not kama unajifanya wewe ni journalist, go do your journalism.
Samir, Samir, I don't Samir, utauliza Raf Muli. Tukianza kuuliza maswali hapo utalia. Hata Raf Muli akianza utalia.
Wacha nikwambie, wacha nikwambie.
You cry.
Hiyo siku ni venye nilikuwa nimelewa, mimi siwezi jibu maswali ya ujinga hii TikTok.
Hauwezi stand. Ai, wewe watuambia ni wewe Samir, watuambia nini wewe?
It will never happen. Huh? It will never happen.
Raf, kuja watu waanza kumuuliza maswali, usiulize kila prime minister
Yeah.
Hoja Abdullah,
wapeleka mbio ndio ukatweet. Hey.
nimejaribu kuuliza maswali nikaambiwa koma.
Huyo hawezani, Samir huwezani na huwezi utawezana na sisi.
Nimeambiwa nikome.
Wacha nikwambie.
Hebu chapa shot wewe kasia ya mtu wewe Samir takataka.
Juu anajua
Chapa shot wewe takataka uleo uchizi wewe
piga shot.
Unaweza nitusi
ndo.
Piga shot.
wakati niko na wewe peke yako, lakini wakati niko na bibi yangu usinitusi. When I'm with my wife don't insult me.
Ai, wewe una kiburi kwani mtu kwani wewe wa kwanza?
Heshima, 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 heshima lazima ukuwe nayo
Ai, yaani ya mwisho.
By the way, acha nikuulize aje.
bro.
Hebu nikuulize aje Samir. Mbona hukualika kina Abdul kina Chicha waende kwa harusi?
Niwaalike kama nani, kama memba gani?
Why?
Nialike wachai kwa harusi yangu wakuje kuniroga? Am I stupid?
Ndio waharibu, ndio waharibu.
Nialike wachawi kwa harusi yangu?
Wakuja kuharibu kuharibu.
na hii harusi mbona haitangi hapa?
Kama chai
Hey,
kama chai waita hata kukunywa pombe na wao niwaite kwa harusi, something so intimate to me.
Eh, eh. Uamini
Okay,
Hey.
kwani?
Samir. Samir, point of correction. Samir huwezi nibaia pombe.
By the way,
Okay, siko Raf. Mimi mu American bayai pombe.
yeah,
They don't buy me alcohol. I'm sorry.
yeah.
Ah, najua wewe biashara yenye unafanya uhitaji wa Amerika wamekununulia wengi.
Nobody. You don't. Wewe usiwahi sema mimi unibai, usiwahi niita mimi alcohol.
Wauza mkundu kazi yao iko sure bet.
Nikwambie Captain, kama
Haina shida but huwezi jua kubuy
They
ungejaribu
pombe bro.
don't need any help.
You never.
Captain, kama ungejaribu ulete hao watu kwa harusi yako, kule
Wauza mkundu kazi yao iko sure
Hawezi
hapa.
bet. They don't need any help.
Sky. Sky, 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 wacha kufiti Captain Samir show bro.
Guys, mtu mwenye anauza mkundu mnaweza muona tu akiongea.
Wacha eti ngoja, eti huyu Sky ni simp sana kuja kwako.
Kwa nini?
You so
Kwa
Very evident.
royal dude like hata reason na sisi.
Samir mbona unakuja?
You don't
It
Samir mbona
even reason to bro, Sky bro.
is very evident. Hiyo hata si lazima hata ulizia mademu hapa chini watakwambia.
Like Sky, ngoja,
Ngoja
Uliza hata mademu hapa
umekujia
kidogo, ngoja kidogo, wewe Chepitula anasema nini?
chini watakwambia.
ngoja, ngoja, Sky bro.
Unasema nini?
I'm trying to understand where unatoka. Like, well, you are coming on Captain Samir defense, okay?
I
Bro, he's my brother. He's my
No, you
always is my brother.
only brother that I have on this TikTok.
don't. But I don't care whether he's your brother.
Mwenye anaweza simama na mimi day in day out.
He's.
Yes, ni brother yangu, lazima nimdefend.
He's my brother.
Unaongea nini wewe?
Inakuhusu nini? He's a old man. Sky is a old man.
Hey.
Mtoa hapa hiyo takataka iende. Nonsense.
Yaani unataka nikuje nikudefend wewe na mtu mwenye sijui.
Ah, udefend mtu mwenye anadinywa mkundu aje washikane na akina Muiti na Boskani waende wadinywe mkundu huku useless. Ai.
Alafu anakuja hapa hata hana heshima kuja ku address kwa kutusi mbele ya bibi ya mtu.
Kuja kutuchezesha hapo sijui kutuharibia mood.
Okay.
Enda kabisa.
Yaani ngoja kwa la
we
Very useless.
kila siku harusi, harusi.
Very useless.
hapa mtu hawezi kuja hapa.
Eh, simache ndoa yangu.
Nani hii harusi kwani ni wafanyia nini? Harusi
Yaani
Imegai na ungetangaza.
harusi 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 harusi.
hawa ndio wacha captain, hawa ndio watu ungeita
Eh?
Ungetangaza
wakuje kwa harusi yako.
Sasa ikitangazwa Abdul angefanya nini?
ingepenya.
Angekuja aseme yeye ni bibi yangu.
You are bright. Bro, wewe umecheza kiwewe.
Angekuja aseme yeye ni bibi yangu ama alikuwa anataka itangazwe ndiye akuja aseme yeye ni bibi yangu, basi hiyo ndio ikataliwe. Ama Abdul alikuwa anataka kufanya nini? Abdul manze, osha matako vizuri, enda upiwe vizuri, ndio maana mimi siwezi kununulia pombe zetu.
Abdul, hebu tafuta bibi ndio ukuje kwa address familia hii familia.
Enda gongo vizuri, set vizuri. Kama umeshinda kuseti kwanza ni 2026 set hadi ununue gari poa na pombe poa.
Hapana, wakati anakuaddress aenda atafute bibi akuje akuaddress wakiwa na bibi yake kwa live.
Nonsense. Umeona Abdul na dem anatoa wapi dem?
Ah,
Nisisema hapa watu wengine wenye wamedinyana na Abdul, wenye najua wako hapa US, wanaume wamedinyana na Abdul. Abdul ni theater chenda. Ndio maana mimi sikasirikangi nikiona demu akinitusi. Najua demu huwezi kasirikia demu. Unakasirikia demu acha akikutusi mwanaume.
Sasa hebu sikia unasema waendi mbali. That's his life.
Acha achana na nini.
Ah. Sasa Abdul, kama ulikuwa unanitaka mimi, I'm very straight.
Abdul si Abdul ni Mungu sasa. Abdul ni binadamu, binadamu
Ni kama Abdul alikuwa ananitaka by
In short.
kama wewe atakulaani aje sasa?
the way.
Sasa
Binadamu atakulaani aje sasa kakisikae?
Abdul ni kama alikuwa ananitaka. Ni kama Abdul alikuwa ananitaka.
sasa wewe nakwambia sasa mtu akiandikanga vitu kama hizo unaweza mcategorize, unaona vile mind yake iko.
Ni kama alikuwa ananitaka by the way.
Sasa you don't talk like that.
Hadi eti haiendi mbali. Sasa nikikosana na Kiro naenda kumuoa yeye.
Yaani sasa ikikosana surely how do you wish such a kind of friend ati iendi mbali?
Niende kumuoa yeye. Abdul, mimi sipendi mkundu bana. Mimi am very straight. Kumbe ndio maana unakuja hapo una smile smile. Kumbe hey, mimi am very straight.
Na kukuoji.
Nakwambia watu
Mimi am very straight.
sasa wanakuja wanajipendekeza hapa juu, lakini ile wivu wako nayo.
I'm very very straight. Mimi nawajua vizuri hawa TikTok, nawajua vizuri.
Lakini wamejaribu kwa kila namna kukupa kunini kukuharibia jina.
Ai, wamejaribu bana.
Wameshindwa.
Lakini sasa ndio nimeanza kutoa wenye wanapenda kutinywa mkundu. Mimi niko straight. Rafumuri uko straight.
Samir, Samir, acha, very very straight.
Kuanzia hapo. Are you straight?
Hebu nikuulize aje hii story ya Samir ya nani ya Abdul unaongeaga sana.
Okay.
Hii ya anakuwaga mrengo ingine. Tuguzie juu juu. Ni kama unajuaga hii story wewe.
Najua naijua vizuri, lakini sasa unajua hao wengine tulikuja tukakuwa marafiki. Walikuwa ni maadui zangu hiyo time.
Oh.
Tukakuwa sasa nikianza kuongea tena wataona ni kama nimewapetrol, lakini walisema venye wali hapo unajua baby boy ananunuliwa pombe, anafikiria sasa kununuliwa pombe it's the end of it.
Ehe. Hebu
Eh? Hakuna wewe unajua Abdul usema tu kweli.
are you for this, Samir?
Venye umejua Abdul time yote.
Eh.
Umemwona Abdul akifanya kazi yote mahali popote?
No, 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 no.
Abdul hii mwaka ananunua gari.
Hebu ngoja kazi.
Ananunua gari.
Wewe Rafu, umeipatana na Abdul akiwa na mwanamke wamekaa mahali.
Na gari ni mkundu. Mkundu isipopata panja venye ilipata rasia, ananunua gari.
No,
Nako sawa.
mi najuaga na kuaga na sijui kahaya nne tano.
Umeimuona wanawake mahali wamekaa wanakuja hapa.
Hiyo ndo
Amefanya vizuri. Wacha nikwambie, ukiona mwanaume mwenye anadinywa mkundu, muangalie tu mdomo na penye macho yake penye inakuwa imeregea regea kama ya demu. Hivyo ndio unajua kabisa huyu anauza mkundu.
Wa?
Very straight. It's very, mademu hapa watamuona mapema sana. Mwanaume mwenye anadinyana anakuanga na kitu kingine, umemuona hivi unasema huyu ni mwanaume anadinyana, huyu ni Rafumuri, huyu ni mdinyakuma.
Mm.
Na mwenye anadinya unaona tu uko sie, unajua penye unadinywa inaku fuck up the head. You can't hide it. We can see it in the eyes.
Lakini Samir nani hatari.
Sasa hawa ni vijana wa Kisii, hawa ni vijana wa Kisii wenye wako na tamaa, hawa ni wale vijana wa Kisii wako na tamaa.
Samir ulikuwa eh
It's the same. Wacha nikwambie, mimi siwezi ogopa mtu.
eh
It's the same thing.
eh
Unajua hawa ma forex wenye unaonanga ma forex other than my brother Kenyan Prince. Peke yake ndiye hajaizi.
eh
Hao wote wengine wa Kisii wenye unaona hapo akina Samii wameuza mkundu ndio wakafika mahali wako. It's the same group. Walikuwa wanauza mkundu wako na si mimi hizo hata siko kwa Telegram, si mimi ndio nawasema.
Ala
Siko kwa
ala
siko kwa
ala vingi.
siko bana, tunajua hii mambo watu lazima wamepitia mambo mengi, lakini sasa huyu yeye ni penye tamaa na najua time kuna mwenye alikuwa amemweka vizuri Kenya ni Kisii Prince alikuwa amemweka vizuri sana.
Eh
Penye walikosananga na Kisii Prince, Kisii akaacha kutuma do, maisha ikakuwa ngumu.
eh
Sasa akaambiwa lazima upanue mkundu bana, akaanza kupanua mkundu, unamuelewa eh?
ala.
Kai kwani
Oh my God. Abdul, ni kweli?
si umuende umuulizie kwa live yako usikie.
Gosh.
Ni ukweli kwani si ati ni ukweli.
No, amefu aki eh
Ulizia mademu wenye wako hapa kama hawamuoni kwa macho.
eh
Unajua mtu unaona kwa macho. Mtu anadinywa simuitibu, ukimwangalia hivi unaona anadinywa na mkundu. Unamuona tu sura yake venye anapiga. Ukiangalia hao wote, sitaki kuwataja wote, akina Choku.
eh
Ukimwangalia hivi mtu mwenye anadinywa hivi, ukimwangalia hivi tu unaona huyu anadinywa.
Lakini kitu nilishangaa juzi, Samira anakutusi kibofu, yeye mwenyewe ni kibofu, alafu yeye anakuita kibofu.
Huwezi choose ya kudinywa mkundu, inakuaffect hadi macho. Ile inakuaffect hadi macho, hadi sura inaanza kuchange, unakuwa kama demu.
Yaani kibofu anaita mtu mwingine mwenye ako na macho mbili.
Ai. Wewe anaangalia vizuri Rafumuri, endo uangalie similarities hizo, au watu wenye wako hiyo mrengo wengine, waangalie tu wanafanana na angalia, naona kana kuchana sometimes kanafanya hivi.
eh eh.
Hivi. Hiyo ni tabia za ushoga hizo. Ushoga inakuita hadi wakati umejificha.
Thank you, Samir.
Ai.
Samir wewe. Ah ah ah. Samir
Ah, hiyo ni ukweli na hiyo nayo hiyo msinistukie. Ai, zingine ziko recorded. Kuna wenye waliacha, kuna wenye walidinywa wakaomoka wakaacha. Na yeye pia adinyi waomoke aachane.
Lakini asifikie mimi naweza mdinya.
Gosh.
Ni kama anasikianga niko na doo mingi sasa anafikiria mimi anaweza kuja kunidinya. Mimi sitaki kudinyana mkwini.
Na ni kama Abdullah anakumezaga mate, nimemwona siku nyingi by the way.
Vibaya sana kwa venye ananijua, venye anataka tukosana na bebe wangu. It's very
Yaani
Ehe.
personal.
by the way, hii vita nani ako nayo mtaachana. Kwa hivyo kuna vile ako na mmesea mate. Hata mimi nimeanza kuona kitu kama hiyo.
Na alianza kitambo, si alianza hapa, alianza kunipiga hapo nikiwa iko side nyingine. Alianza huko mbali. Kumbe ni sasa ndio nimeanza kumuelewa.
Umeanza kujua, oh, kumbe alikuwa anataka katawembe.
Baby, protect me, oh, protect me. I'm very straight.
Protect your baby. Yeah. Sije karambishwa mavi.
Wasikuja wakanipita.
Samira atakulishwa mavi cha by fire by force.
Never. Never, never, ever.
Amesema I promise I will. Wewe Jelo pia yumo yumo sana. Jelo amesema I will protect my husband through thick and thin. Ama through thick and thin.
Nyashi Omote. Omote waliachana na Sierra Queen.
Kunaenda aje? Sisi sijui.
Nilisikia waliachana na Sierra Queen. Nimeona hapa Nyashi Omote. Nilikuwa nataka kuulizia Nyashi Omote ni nani?
Hai. Mimi sina copy kabisa guys.
Nilisikia mambo ilikuwa imeenda mrama, lakini sijui kama ni ukweli. Ni kama Omote alienda akashindilia kunimekea memes hapo akiwa kwa nini akashindwa kuendesha gari. Akaambiwa bro, kama uleti kama ni Oscar, ni Oscar. Ni ukweli waliachana, Oscar ameconfirm hapo chini waliachana. Waliachana na huyo hata na
Waliachana kweli kama ni Oscar, Oscar ni fyetu. Oscar ni fyetu, Oscar ni fyetu. Usimwamini vile.
ya, amesema ukweli, hiyo waliachana huyo.
Yeah, ni fyetu, fyetu. Ni fyetu. No, no, no. Ah, hiyo ina prove, waleta evidence. Si walikuwa pamoja juzi Samir. Hata wakakuja live, they were in New York. Yeah, they were in New York last week, or last weekend actually.
Alishika mimba ama mimba ilitoka?
Actually last weekend. No, mimi sijui lakini walikuwa pamoja last weekend by the way.
Last weekend.
It was on a Saturday? Yeah, on Saturday. Si leo ni Monday. On Saturday, yeah.
Ah, basi hawachaachana hao, basi hiyo ni wrong information.
Yeah. No, huyu ni mvunja ndoa kama nini Abdul. Usimwamini sana. Hata wewe atakuletea chai yako ya hakuna. Usimwamini sana.
Ah, mimi anakuanga rafiki yangu, msiai mjua hivyo. Anakuanga rafiki yangu.
Ah, where? Amini vitu polepole baba.
Mimi sitaki mtu waachane, nataka watu wapendane.
E, watu wapendane kabisa.
We.
E, mambo ni mazito. Wewe wajua umeshtuka sana wewe. Nitauliza Abdul hiyo story. Maanake kuna mademu wengi nimesikia wakisema hivyo pia.
Ah, inaonekana iko wazi.
Hiyo kitu umesema.
Siulizie hata hapa watu, weka pole hapo, ulizie watu. Wakwambie nani wanasema ako straight na nani wanasema ako kombo. Inaonyeshana. Kuna mwanaume mwenye anakaa kwa nyumba alafu mwanaume unakaaje kwa nyumba hata unaona mtoto mdogo mwenye ametoka hapa anaitwa Mato, anachituma kwa kina show, anafanya comment content.
Yaani
Eti kuna mwanaume yeye mwenye ako Kenya ako kama hata bibi yangu akai kwa nyumba hivyo, na yeye ni bibi ya tajiri, akai kwa nyumba hivyo ametulisha kinembe. Eh?
ehe.
Yeye ako hapa ametuliza mkundu kwa sababu anajua mkundu mahali anatoa do, anagongwa tabu tabu. Tabu tabu.
Samira ameanza kulewa guys. Samira ameanza kulewa. Amesema ati bibi yake
Babe,
Ni ukweli.
akae kwa nyumba. Ah, Samira ameanza kulewa guys.
Ni ukweli.
Amesema bibi yake akae kwa nyumba akikalisha kinembe chini.
Nitasema wewe chenye unataka kusema. Najua wewe unaona wewe you are the enemy of progress. Utaangushwa hapa.
No, no, no.
Umeona venye eh? Unaona venye umeanza kubadilisha maneno.
Alafu Muli, unajua unataka kuumwa ukipuliza.
Eh, mimi naombaga hivyo.
Huyu ameanza sasa kuleta ile mambo ya maTikTok, wacha tumutoa hapa. Huyu ameanza kutafuta, wacha tuenda aende atafute Chrome akunywe. Pia yeye unajua ni mrevi. Huyu na umoto wa moyo mwenye tumetoa hapa ni warevi wengine wakupa sana wenye pombe imeharibu maisha yao hapa US. Tuombe. Tuombe pombe isiharibu maisha ya Fumuri. So watu wakuje kumchekelea hapa penye walimchekelea. Si chuzi la Fumuri chuzi watu walikuwa wanampigania hapa wanamweka wapi? Eh? Yes. Sasa.
Babe hujachoka.
Unataka tutoke live ama?
Aki kuna mbaba mwingine bro, kuna mbaba mwingine amenyang'anywa gari yake ya 10 million ati ilipe loan.
Ya nini?
Sijui kuna clip ingine nimepost.
Ah, si alipe loan. Eh, lipa loan. Loan nayo lazima lipa.
Unajua amelia sijui amejinyonga. Oh, hujui.
Ah, loan lazima ulipa
Kuna clip ingine nimepost Facebook ura kuminga. Mtu msache machakorera kurira bori akorera obega. Analia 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 nikasema wewe huyu ako
hata uchinyonge loan lazima utalipa hiyo nayo, hatuwezi danganyana. Loan utalipa.
Gari si yako kama hujamaliza loan. Hata kama ulikuwa umelipa 9.1
Ilikuwa loan kama hujai kulipa.
Ilikuwa si loan ya gari, si loan ya gari, loan ya kitu different.
na ilikuwa 10 million.
Wakamnyang'anya gari ya 10 million.
Of course, ni ya alipe hiyo si ause awaambie the best way to negotiate, awaambie nimepata mtu ananunua hiyo gari 10 million, niwarudishie milioni yako 5.
Alilia kama mtu we.
Sasa akilia iwezi change anything.
Tomasacha rama cha kurukunirwe.
Kwani nani yako
Sisi tumenyang'anywa hata magari kubwa kuliko hizo za 10 million.
alikuwa anaitwa aje ule MP wa alikuwa wa Matangi. Si hata yeye alipigwa hivyo hivyo.
Alipomolewa nyumba zake za almost 60 million.
Na mlisahau, mnalia siku moja na the following day.
Na yeye bado ni governor, bado ni governor, is a governor, but alifanyiwa hiyo madhambi.
Oh,
Hii dunia ina sawa. Mimi kuna hata mimi nimai file bankruptcy. I filed bankruptcy in 2018. Hiyo ndio Bosskhan hawezi fikia hiyo information. Si akuja waambie nilifile bankruptcy. Hiyo hawezi fikia. Unajua the only person who can file bankruptcy ni mtu mwenye amekuwa amewahi kuwa na pesa. Kama hujai kuwa na pesa you can't even file bankruptcy. Lakini hiyo information Bosskhan hawezi kuwa nayo. Hiyo ametafuta imemkosa. Si angekuja basi awaambie. Unajua kuna chai zingine anafaa kuja awaambie kama hizo sasa. Mi have filed, wacha sasa niwapende akuja awaambie.
wapi hiyo information?
Mimi I've filed for bankruptcy. I filed for bankruptcy in 2018. Hiyo time I used to sasa mwambie aende afanye research ndio akuja wape chai. Lakini Bosskhan yeye anakuwa miradi masikio. Kwa sababu amefikiria tu kuma mkundu mkundu mkundu.
Bosskhan. Bosskhan si ni Mtanzania lakini mnakubali Sulu anakuja ku
Anafikiria Mtanzania wangu. Si akuja awaambie mimi nilifile bankruptcy hapa nikiwa hapa US. Hiyo time hata Bosskhan yako ameacha ametoka kwa nyumba ya mama yake. Baada alikuwa anakunya kwa nyumba ya mama yake analisha na mama yake. Sisi we have lived life. Mimi nimeendesha gari zote zenye you can think of. Nimeendesha all of the Mercedes Benz you can think of, Porsche, nimeendesha Cadillac. Siko hapa hata nilikuwa nawapostia hapa Facebook. Hiyo time nilikuwa Facebook. I've driven every girl. Nigi gari yoyote nimenunua manyumba hapa US. Sasa mnakuja kuniambia nini? I've been here for a while. I've done everything that you can think that you will do. Whatever you are thinking to do right now in the US, I've already done it. I started to make money when I was barely 20 years old. When I was barely 20 years old, I was making money. Sasa wewe unakuja kuniambia nini? Bosskhan yako na chai yangu.
Alafu kitu ya pili, Samir.
Chai gani? Mimi nimeisota. Kuna times zenye nimeisota na kuna times
Samir. Samir, ambianga hao watu ya kwamba aje hakuna live iko static. Kuna time siku mtu anaweza kuwa uko chini, kuna siku
Ai. Ah, wacha nikwambie kama wewe kama umekuwa na pesa kwa hii maisha, lazima kuna mahali ulifika. Si hata Donald Trump alifile bankruptcy. Si Donald Trump huyu the president alifiling bankruptcy. Kwanza yeye alifile chapter 7.
sijui kwa nini mtu
Alifile chapter 7 na ikaisha. Yeah, you get there sometimes. Wacha nikwambie that's in fact if you can file bankruptcy it means wewe ni mwanaume. It means you really took a lot of risk. You took a lot of people's money and you made a lot of risks. Wewe sasa unaweza file bankruptcy na nini umeona?
Babe.
Babe, wacha ushuke tu na kujoin in a few minutes.
Oh,
I love you so much.
wacha alale, si hata nikikoli kufika asubuhi huko.
I love you so much. Na kujoin in the next 30 minutes.
Eh, sitoki basi, maliza tu.
Hatutoki tena.
Wacha tushuke tuwaache muende muongee. Tuzunguka zunguke.
Ah, no, tukae kidogo.
Masaa.
Ikifika 8:10 nitoke.
Na we Sky hata hujakaa huku. Umekuja umetulia tu 10 minutes ati wacha tushuke.
Nimetoka kazi saa hizi nikafika hivi nikaona Samira amefungua nikapanda.
Unajua tumekuwa kutoka usiku.
Nimetoka job saa hii saa hii. Few minutes hapo nimeona.
Eti woye. Endo urumie mamako ng'ombe hii.
Na tena uliniunfollow but ni sawa.
Unahurumia nani hapa? Toka hapa nonsense stroke you motherfucker ng'ombe hii nguruwe hii.
Kwa nini?
Endo urumie nyanya.
Ai gose ni kwenyara bano waki gose
Yako hii.
No, I unfollowed almost everybody and I started following the people.
ukang'unfollow. So you decided to unfollow me? Okay.
Listen, I unfollowed and I started following because kuna suda zenye zilikuwa hapo sikuwa nataka kunini.
Okay. Mpaka hii account yangu iko na levels 2 ni pseudo.
Level gani? Niko na hii na niko na account nyingine but sitaki kukuambia ni gani, but iko level 26 na hii iko level 22 or 23.
Okay.
Watu wako na shida.
Inse hii dunia ukiona mti ambao haurushi mawe, then ask yourself.
Then, But I like the way Captain, Captain, you just face them.
Wewe ni mtu wa aina gani? Ukiona wewe mwenye lakini Sky Sky kuratiga.
Hakuna time unasemanga tuwapembeleza ati wape time.
Sky, Sky.
Mimi they can never control me. They can never even think to tell me what I can do. Me, I will do what I want to do when I want to do it, and there's nobody. So the only person who can tell me anything is my wife. Kama wewe si bibi yangu, hata mamangu aniambiangi anything.
And
Kama nini
Mimi the only person I listen to is my wife. Kama wewe si, you're not my wife. Yeah, forget about it.
Sky, I could just ask yourself, why is it every time you're just like uko concerned na mambo za watu?
Yeah,
Hmm? Can you ask yourself, are you normal? Are you okay? Nande again.
Watu hawana kazi.
Na huyu mtu wenye unarusha mawe uko na matunda, hmm?
Mtu anakuja watu hapa
Auoni mtu bado anaendelea na wewe bado uko tu nyuma, you are just like dwelling on people's past. Hmm? Can you focus? Watu wa focus na maisha. Focus guys. Focus.
Sikiza nani si, Captain, si umetoka job? Umecrock.
Mimi hata mimi sijai croak the last time nilicroak.
Kwa hapa chini hajajua mahali anaenda, lakini ako hapa anataka na time akuja hapa akutunzi. Sasa huyu mtu mnakimbizana nini?
Mimi
Mnakimbizana nini?
Thank you, Yarmigor.
watashangaa sana. Mimi I'm here and I will do whatever I want to do when I want to do it. If my baby is tired, she knows she can clock out and she can go and she will call me on the phone or she can wait for me or she
Kitu wanatarajia kufanya wazoee Samir is married, you like it or not, muongee bibi yake, muongee, hamwezi kwenda kufanya kuwafanya wakosane, you know?
Mimi huwezi niambia what to do or how to treat my wife because it's none of your business.
So,
Endo ambie bwanako venye anakutreat wewe. Go talk to your
na Abdul akisema na support captain, ukiangalia captain na ukiniangalia tuko similar. Kwa hivyo huwezi jua tuko related aje, ukuja pole pole, si lazima kuja nikwambie.
Kila mtu afocus na maisha yake bana. Kila mtu afocus na maisha yake. The only thing you can do ni urekodi vizuri, ningoje nikifunga macho urekod, uende uweke caption, uone kama maybe Facebook inaweza turuka. Other than that, wachana na mimi tu.
Sasa hata vile wameongea hivi, kuna watu wanangojea wapate kitu ya kuongelea kesho. That's the fun part.
Mary, how you doing?
Pia kitu ya kuongelea.
Lakini bro, uko sure vile tumekaa till night hatuja record?
Of course watarekodi tu bado. Ndo wakirekodi warekod, wajiuze nayo matako, wafanye nayo kila kitu.
Ah, hiyo tushazoea.
Unajua kitu inanifurahishanga Captain, unapatanga hata wale watu wako wa kitambo unapatanga wako hapo na mazuri wanakanga hapo chini hawatokangi. Unapata wako mahali lakini wako hapo. That's the funny part.
Maybe one thing I know for sure is this: mimi I will always be captain and they will be always whoever they are.
I smile. Okonyora no balenza uwa bakondore ta mwenza bachande.
No bare ne chiseudo account naroche tena gote naroche bono nroche abaisike bari ba basani bari barenge bare kwibeka bao bakabegete mono chianga chibwekaine chiaseno babekiru kwerende Facebook ng'a abakungu ba Samiria aba ng'a bono baunganire ba paradia.
Aba Kokora basubati kwatigire bakong'una bagocha pamoja egasi nera abo mbachandire.
Iga ekonda nera abo by the ekonda nera abo oroche baunganire bonsi.
Bado gocha
Hmm?
hapo iko kazi.
Eyio desperate nge mono nki bakorigia content gose ninki gaki nse tekera omonto amove on na amaisha amaya ki by the way tiana gotebia Sky once maybe nagwanchire inkonyora ogonchiesera I leave you ande ekero nagotigire that's all tinkoirana magega that's all. Inche mimi tena sitakupea moyo wangu tena uni aa.
Yeah.
Focus, kila mtu apambane na maisha yake.
Unless wewe ni Samir. Kama wewe ni Samir, mimi hakuna mwenye anaweza toka kwa life yangu, hawezi heal. Nobody heals. It takes at least 3 years ndio heal. Because mimi ni captain.
Mimi nita heal within 2 hours. No. Nowadays, microseconds after all.
Wapi?
Mimi wewe si mtu mwenye anaweza nipea stress ni mzazi. That's all. Maybe wewe kama bibi yako anakupea time.
Haya, sasa hiyo mzazi mimi nitakuwa zaidi ya mzazi.
Kama bibi yako anakupenda na nakupatianga time poa na like ni mtu mzuri umpatie time and at least unaweza shtuka. Pate mtu anakupeleka hivi.
Kwanza
Na time yangu chari.
chacha yako, si ndio?
Ngai.
Yeah.
Moya.
Yeah, Samir.
Baje, uko sawa?
Uko sawa wewe?
Mimi niko sawa bana, wewe ndio umenishtua kidogo.
Yo bro, wacha nikwambie, mimi nimesikia tu stori zako tu like nilikuwa tu like nikisikia tu kutoka sijui
Kutoka 8.
Kulala 8 a.m.
Eh, tukaamka 4. Tukaamka 3, 3:30. Wewe tap tap ni nini?
Ile kuombelea pesa online unaambia watu tap tap.
Ile tap tap ya screen.
Tap screen. Ndio hiyo nakwambia tapia mtu apate likes.
Sasa ukitapiwa hizo likes zinaendanga wapi?
Kuna sisiko tu mpaka uende live, hakuna mahali naenda. Hakuna kitu zinakusaidia tu uonekane.
Ah.
Ndio watu wengi waona live yako.
Oh, nimeelewa sasa. Sasa hata nikiingia live nisiseme tap tap.
Utakutapia tu kwa sababu wanakupenda.
Oh. Mtu, hey, mtu. Ilikuona Nyancho, Nyancho, oh.
Nyancho ni wapi? Kisii.
Sini huku.
Kisii.
Mm.
Eh, nilikuwa nafikiria Nyancho ni Nyamira. Kumbe ni Kisii.
Eh, si ni Kisii town ni Nyancho iko hapo.
Nakuchezea ino.
Lakini iko Nyamira. Nini nakaanga hivi bibi?
Umeanza sure.
Si nini?
Nini?
Najua umefikiria nini? Eh, si ni punda.
Ndio pia napiga.
Nani?
Fikiria yenye umefikiria.
Unajua simu yangu ikifika 5, ikifika 6 naniambia nafaa niombe, alafu inaniekea verse hapa nisome then niombe.
Hebu nisomee yenye imekuwekea sasa hivi.
Acha nishare uone. Eh, katakuwa kame, umeona?
Mbona yangu. Utaona.
Umeona?
Epusha vizuri huko
Ah, hiyo zionekana. Inaniletea hapo juu, so nikitoka hapo kanaenda tu. Kameenda.
Unasomanga ikikuletea na unaombanga.
E, naombanga kai.
Siombe sahii, mbona hujaomba sahii?
Sahii sijaomba kwa sababu niko live, nitaomba.
Uko live bado?
E, kwanza nikioga sana ndio naomba.
Okay, sikuoni.
Unioni?
Stop sharing. Stop sharing, yeah.
Nilistop kitambo. Na sahi?
Kuona.
Tena umeenda.
Kai,
Simu yako ni mtu.
Si ni ulininunulia.
Kiona ingine sasa hiyo imekuwa mke.
Unaniona? Nakaa aje?
Tena umeenda, sijui ni nini mbaya. Acha tu itakuwa tu sawa.
Masai.
Kuoni kabisa. Sima tena wash kamera.
Lazima nawasha unaniona once.
Hata sikuwa nini kama inanionyesha tu image yako yenye imekwama.
Acha nikupigie.
Tumekuwa kwa simu for 9 hours, 9 hours 22 minutes.
So ni kumaanisha tumelala 9 hours. Mimi si wewe umelala. Umelala.
Ai, tumeamka na Makelele au kidogo, sorry.
Umelala 12 hours. Hello. Ni ile siku tushifikisha 20 hours.
16 hours.
17, ilikuwa 17.
Tushaya tulipita huko 20. Even tunakatanga. Tutaka kupigia mtu.
Unakata, unapiga, unapiga tena. Hi, Amy. Hi. Hello, Valentine's is coming. Uko wapi? Niko kwa nyumba. Babe, unaniona bado?
Valentine ni nini kwa hiyo?
Ah.
Mtu anaitwa hivyo ama?
Kuna mtu anaitwa Valentine by the way. Mi sijui mambo na Valentine. Ah, lakini nasikia ni siku ya wapendanao.
Sisi tunapendana kila siku.
Kila siku.
Ama hiyo siku upendo umekuwa kubwa.
Tunapendana kila siku, so hiyo siku hata maybe hata hiyo siku si mzuri kuliko hizi siku zingine. I mean,
Nione game ya Man City inaanza saa ngapi? Nimesahau.
Umesahau na ulikuwa unaniambia tu sahi. Sijui bread.
Naona niangalie. Inaanza 10:30. 1 hour 30 minutes from now. Lineup sasa sijatoka bado.
Bado. Mwambie 7:30. Inaanza 7:30. Uko na 1 hour. Uko
1 hour 30 minutes.
Yeah. 23 minutes. Kuna watu wanasema huku waliblokiwa.
The fuck? Acha nitoke live.
Ati kichwelia yako Mungu wangu ye. Siko Sky, if I was to be you, Sky, I think wewe na Samir by the way, that's your brothers, eh? Munangoa. Unajua Samir hawezi andika. Samir can never have a conversation in writing, eh? The best way is he gonna scrub like, oh my God, Jesus Christ. Mungu wangu guys, Samir mtu mjinga tu kama watu wa kwao. No wonder ametoka place wachawi wanatokezea. No wonder ametoka penye kuna wachawi. Samir, no wonder unadina watu wachawi wenzako wako hapa wananisumbua. No wonder Samir hatawahi grow. Samir ataishi kukua womanizer, malaya, takataka, mjinga hii TikTok. So who is Samir to me sasa? Samir, what does he have? Samir malaya takataka ataniambia nini mimi? Samir, what can he tell me? Mtu kama Samir ataniambia nini? Kudina tu malaya tu si atunyata anakuja achukua wasichana wamewachwa na vijana wadogo wa content creators hapa. Samir mtu akuja kuniaddress mimi Samir. Wewe. Samir mtu umekuja mpaka umekopa, ulilipiwa mpaka transport and your ex baby mama. The current ex baby mama, the recent ex baby alikulipia flight ya kwenda US. Unakuja kuniambia nini? Jita imagine tunaenda kwa Samira ncharaza. Alafu kama mshamba fulani kako hapa hivi tumekaacha kanaitwa Sky, kantukana hata sikajui. Kako hapa hivi kajiita Sky. Kantukana tu sikajui. Kancharaza tu. Hadi kana mute. Jaka kako hapa. Bro, like Sky, acha nikwambie hata sitaki ukae hata 20 years na Joe wezani bro. Unaona uko kwa hii live bro, uko level, ngoja nimeona uko level 23, eh? Bro, work hard. Sky, work hard, eh? Work hard. Kuna dadangu wako hapa hivi, umwezani. Mimi personally hata ufiki nusu yangu. Aenda ambia ndugu yako wewe Captain Samir, mabibi zake wote, mkuje. Nimkaribia mfike nusu yangu. Otherwise I don't rent cars. I've never rented cars. Mimi si mshamba, I don't dress like that motherfucking person. Unaona kama mimi na dress kama yeye? Mimi sivai shagrabagra mnafikiria. Eh? Wewe tu ni mshamba, unang'oa, hujui kuandika, hujui kusoma. Eh? You don't even know how to read. You and Captain Samir on the same WhatsApp group. Matako nyinyi, milaya nyinyi. Ambia Captain Samir hata ajue kuosha boxer. Anarukisha tu matako. Na I do see Samir as a dirty person, dirty idiot. Akuti hivi. Unajua mimi. Unajua mimi. Unajua mimi. Na hizo lips zake zinaweza kapimishwa pale hivyo ni Niki ya Michael. Takataka yeye. Mnakuja ku address nani nyinyi? Mimi niko kwa hii live. Samira alinipata kwa hii TikTok, ana ataniwacha kwa hii TikTok. Captain Samir alinipata kwa hii social media, nikamkanyaga na ataniwacha hapa. Wacha kana watu wanaingisha mamandizi kwa mikundu zao. Mimi ushaona nikiingisha eh? Ananiaddress na watu walikuwa wanaingisha mandizi kwa mikundu kwa mama kuma zao. Ushaona mimi na deal na watu, ushaiona watu kama hao kwa live yangu? Those are the people that you are dealing with you, Sky. Hao ni type yako by the way, because you do the same thing. Sky, wewe ni mtu wa kuingisha mandizi kwa mkundu yako. Yaani ukae na wao. Silali kwa, oh my God, Jesus Christ. Ah, wow. Stress ya maisha kweli inanitwanga. Stress, stress. Acha stress, ndio stress. Eh, sikia, sikia. Ngoja, stress ya maisha inanitwanga. Sikia ndio stress. Wewe mshamba wa Kisii wewe, ndio stress. Sikia stress. Sikia. Takataka wewe.
Stress ya maisha inanitaandika, eh? Wewe ndio unajua Abdul vizuri. Wewe na Samir difference ni gani? Samir of all the people are chase clouter, womanizer, shameless broke ass nigga who was supposed to be in jail. Somebody's supposed to be in jail, rotting there in jail. Nakuja kuniaddress hapa kunitukana tuchafu hapa. Tuchafu tunakuja kuniaddress hapa aje bibi. Kwanza tunaona tudemu twake tuko hapa hivi tunani surround. Guys, mimi niko level 34. Unasikia? Na hii ni backup account na niko Kenya. Kitu ya pili, nikiingia kwa klabu mimi siendei kuombelea pombe na jibayaga pombe. Kitu ya nne, I don't abuse people. Huyo takataka wake wamenitukana huko, wameniabuse kila kitu. Unasikia? Enda ulambe matako zake, alafu nikujie. Unakuja kuniambia nini? Samir mtu amekuja hapa, Samir. Tumempatia platform hapa kwangu ameangushwa mpaka mara 20. Unakuja kuniaddress. Ataanika noodles zako. Ataanika noodles zenu. Kwanza mmeaddress Omote. Makosa mmefanya mmeaddress Omote. Ngoja Omote atarudi TikTok. Omote atarudi TikTok, mtajua sisi. Wacha Omote atarudi TikTok. Omote hata kama itatake 8 months. Hata kama itatake 8 months. Omote ni niga wangu. Atarudi, itarudi huku. Mkataja Omote, mkaabuse Omote, atarudi kwa social media. We're gonna show you who we are. Muta feel the heat. Yeah. Hiyo break tumetake, by the way, I think tumetake the same break mimi na Omote the same. Tutarudi, nitapigia, nitaconvince Omote arudi. Mutatufeel. You must feel us. Sky, we go, sisi utatufeel bro. Utatufeel kila pahali. Utajua sisi ni nani. Sasa bweka saizi hapa kwa andika kila kitu unataka kuandika. Andika because wewe ni mtu mzee mkongo uko idle. Andika wewe mtu mko idle. Acha for that by the kwanza ngoja kidogo. Acha tumfunze hata kidogo by the hata si tusikie vizuri. Swali tu mimi hata si tusikie vizuri. Yeah, comment section mnaweza kumtukana sasa vizuri sasa. Hata ya fever si tulisikia. Asikie vile tulisikia. Mimi siwezi patia mtu wala mimi nimekuwa huku kwa hii social media, nime take break. We've been here. Mshasikia mtu akiwa nitukana in any place? Mshasikia mtu akiniongea vibaya? Mshasikia hata siku hizi hata Githaiga akiniongea vibaya mimi? Do you even hear those guys abusing me? Yes, they don't. They will never. They know who I am. Sometimes usikuwe na mdomo mrefu hapa kama Samir. Sasa Sky hata julikana na nani sana. Sky bro, enda ujulikana na watu wa kwenu bro. Tafuta mama wa kwenu huko, enda tafuta familia ya kwenu huko, wachai wa kwenu huko wakujue, si sisi. Sky anatafuta mama wa kwenu huko.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.